Januari tarehe 15 itakuwa imeisha. Yes. Na nimeweka pesa nyingi, almost 40 billion shillings kwa hiyo program, kwa sababu tunajenga sewage mpya, kwa sababu ile maji taka ndio inaharibu Nairobi. Manyumba ukitembea kwa estate, sewage inafuja everywhere. So we must deal with the sewage system in Nairobi. Nilikubaliana na nyinyi tutaongeza maji. Tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. We had to spend an extra 7 billion shillings. Now it is complete. Maji sasa imeanza kupatikana, huyu governor atapanga vile maji itafika many parts of Nairobi. Lakini we need a phase 2, we need a phase 3. Sawa sawa. Nairobi hii tujenge manyumba. As I have told you, we are doing 60,000 ambao watafanya kazi. Na hiyo tumetangaza this week, wiki hii imepita. So we want you to be involved so that we make sure that the young people participate. They participate in transforming Nairobi. Pia tuko na awamu ingine ya biashara ya vijana wa hapa Nairobi. Kila ward tunatafuta vijana 70 wa kuwapatia, vijana na kina mama 70 wa kuwapatia kila mmoja wao 50,000 ya kuendesha biashara. Sikizeni vizuri, nimesema vijana ama kina mama wafanye biashara 70 kila ward, tuwapatie 50,000 ya kuendesha biashara. Tuko na program ya Climate Works ambayo itaajiri hiyo program ya biashara. Tutapata vijana 100,000 Kenya mzima wa kufanya kazi hiyo. Unaona? So it's not just Nairobi alone, the whole country. Tutapata vijana 100,000 na kila kijana kwa hawa vijana 100,000 tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara. Na kwa sababu mambo ni bottom up, si ndio? Si tunatafuta wale wako huko chini tuwainue, ama mnataka tufanye namna gani? Hawa wananipigia makelele, wengi wao wako huku juu, so wanipatie nafasi kidogo niinue wale wako chini, ndio tusonge mbele pamoja. Sijui kama tunaelewana jamani. Na sio kwa mapenzi yangu, ni mapenzi ya Mungu. Mnajua Biblia inasema nini? Ndio mjue, msiniulize maswali mingi ya bottom up. Sikizeni, ndio msiniulize maswali mingi ya bottom up. Fungua Biblia, Zaburi ama Psalms 113 verses 7 and 8. Psalms 113 verses 7 and 8. Neno la Mungu kwa Kiswahili inasema, Mungu umuinua mnyonge kutoka mavumbini na umfanya maskini mpaka akaketi na wafalme. Ninyi mnanisikia? Sasa hapo kwa Biblia ndio bottom up iko. Tuinue wale wengine ndio tutembee pamoja. Tutoe wale wako kwa slum, si ndio? Tuwatoe wale wako kwa slum, tuwapeleke ghorofa ya 10 kule Soweto, ama tuwapeleke Kibera, ama tuwapeleke kule Mukuru, ama namna gani? Na hapa pia, si mnajua tunajenga manyumba hapa? Kwanza nitapitia hapo saa hii. Yes. Hapa Likoni Road hapo. Hapo tunajenga manyumba 2,000, ghorofa 24. 24 floors. Tukusanye mahasla wa hapa waende waishi hapo. Ama hamtaki kwenda kuishi huko? Mjipange. Bottom up. Sasa mtatoka. So tuendelee namna hiyo. Tumeshakubaliana jameni. Mwisho. Mwisho. Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika kanisa hili la CCA. Na askofu ameniandikia taarifa. Si ndio?
Niko na kabarua pale, imekuwa signed. Wacha nitajibu namna hii. Kwanza ameniambia ya kwamba mko na shughuli kama kanisa, mnahitaji bus ya kufanya mambo yenu, kutransport watu kwenda pande hii na pande ile, na nimekubali nitawanunulia bus. So tatumana. So mnipatie kama wiki mbili tatu, kwa sababu basi lazima ijengwe, si namna hiyo? Na iandikwe hapo CCA. So nitatumana basi kwa hii kanisa ndio muendelee na shughuli zenu. Jambo la pili mumeniuliza ni kwa sababu ya asbestos. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba asbestos ilikuwa ni ujenzi wa zamani, iko na madhara ya kiafya na sio vizuri tuendelee kuwa na paa zenye zimetengenezwa na asbestos. Na vile governor amesema ya kwamba mimi ndio nitakuja kumaliza hii kazi. Sasa wewe governor ulijuaje? Mimi najua ni kwa sababu tu ni mtu ya imani. Ako na imani. So nimeambiwa ni shilingi ngapi inatakikana, si ndio? Karibu milioni 3-4 hapo. So nikitoka hapa, treasurer wa hii kanisa ni nani? Tutasimama na yeye hapo. Ndio ule mjamaa. Kweli anakaa kama treasurer. So utanipata hapo ndio tubadilishe paa ya hii kanisa. Ndio? Mwisho pia nimesikia maneno ya kwaya wanaenda mahali fulani, na huyu governor amewapanga vizuri na anasema si ndio? Governor ni mtu mzuri. He is a very good man. Na ni kijana wa bidii. Si ndio? And by the way, governor, uongozi sio lazima upigiwe makofi kila siku. Uongozi sio lazima upigiwe makofi kila siku. Kwa sababu kweli, wacha niwaulize watu wangwana, ndugu zangu. Wewe unaishi kwa nyumba miaka 10 hujalipa hata shilingi moja. Surely, I mean honestly. Hapana, hapana, hapana. Ati alafu umeambiwa, I say, wewe tafuta mpango ya polepole ya kufanya nini? Ya kulipa. Si watu, kila mtu hapa analipa rent. Ama kama nyumba ni yako, si unalipa mortgage? Sasa huyu ambaye amekaa kwa nyumba halipi hata shilingi moja, ni nani huyu sasa? Anatakaje? Si ndio? Hapana, hapo governor, kanyaga chini, ongea na hawa viongozi. Hatusemi mtu atolewe, hapana. Tunasema wewe lipa. Si ndio? Kama wale watu wengine wanalipa, si ndio? Hata MCA anakubali, si ndio? So tufanye namna hiyo. So ndio nilikuwa nasema kuhusu gavana wenu ni kijana mzuri. Na ni mtu mzuri na ni kijana wa bidii na pia ni mkarimu. Si ndio? Kama mtu amefanya kitu tunakubali. Lakini kwa sababu mimi namsupport. Ila amefanya, nitaongezea shilingi milioni 1 kwa ile. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Asante. Asante. Asanteni. Ndio hawa Watu wetu wa kwaya, eh? Ndio hawa watu wetu wa kwaya waendelee na mambo yao mzuri, ndio si namna hiyo? So tuendelee namna hiyo na msikuwe na wasiwasi, sawa sawa. Shetani, unajua kwa hii Kenya, shetani yako na kiburi mingi sana. Shetani anatuuliza mbona mnaenda kutoa sadaka kanisani? Sasa wewe shetani, inakuhusu nini? Sadaka sisi tumetoa kanisani, how is it your business? Si unaona shetani amekuwa na kiburi mingi sana. Sawa tu, lakini tutamkemea shetani ashindwe. Asante sana, mimi nimefurahi. Asante sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi nawatakia heri. Bishop, it's my first time to be in this congregation, and I want to thank you very much for speaking the word of God to us and for all the good that the church is doing. I want to promise you the commitment, the collaboration.